Kuna mchezaji unaweza ukamchukua ukamleta huko alipotokea huko alikuwa ana perform vizuri tu, ukamleta nyumbani akashindwa kuperform. Kwa hiyo hata Elia ni kuendelea kumwombea kwa Mungu kwamba kiwango alichokuwa nacho kule aje akitumikie Msimbazi aanze kuperform. Yanga bado ni timu kubwa. Ni timu kubwa, sema tu inatokea tu labda watu hawajajua hakuna timu ambayo haifungwi. Timu yote inafungwa, lakini huwezi kuitoa kwamba Yanga nayo sio timu kubwa. Ni timu ambayo ni kubwa ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni game ambayo vile vile Yanga anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda. Kwa hiyo sisi tunavyomwangalia washabiki na mwalimu anavyomwangalia ni vitu viwili tofauti. Ni mchezaji ambaye anajua anatimiza majukumu ambayo mwalimu anampa. Lakini sisi nje ya uwanja tunamuona kama perform tunavyotaka sisi. Lakini mwalimu yeye bado anaelekeza. Mimi ndo nikashangaa kule taaluma hizi kazi. Yaani yeye tunajua refa labda akigeuka hivi anamaliza pambano. Lakini yeye bado anaelekeza. Anaelekeza kabisa bwana. Bwana wewe panda, fanya hivi. Fanya. Utakuja kugundua kwamba taaluma na si mashabiki ni vitu viwili tofauti. Mfano kama ukimwangalia kama Kizumbi labda kama atakuja ni mtu ambaye ataleta msaada, Elia ataleta msaada, huyo Feitoto ataleta msaada, haya huyo Pacome, nani huyo mchezaji wa Yanga, nani unamuita nani, Max Nzengeli, kwa sababu anahusishwa Simba naye. Kwa sababu kakataa kusaini sijui Yanga. Ni kweli sisi bado, kwa sababu kumbuka hii timu hii inajengwa. Kumbuka hii timu ina wachezaji karibu 14 waliosajiliwa ni wapya. Ni timu ambayo inajengwa taratibu, taratibu. Ina perform kidogo, lakini pale penye mapungufu ndo hapo tunaposema kwamba wajazie wachezaji. Yanga Afrika katika graph tunaonekana ni wa mwisho. Na mimi nimesema siku zote kwamba Yanga atabaki vile vile. Lakini nikumbuke mimi mwenyewe tena, alafu mwenyewe najisema mimi mwenyewe kwamba Yanga kama atashinda mechi zote ana uwezo kwenda.
Nakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yote kimichezo ambao kwa sasa hivi yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kesho Simba anashuka dimbani kuzitafuta alama tatu muhimu. Pembeni yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba, shabiki mwenye mvuto, shabiki maarufu Tanzania naweza kusema. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwaminifu sana. Yeah.
Mungu anatenda.
Anatenda sababu Mungu tunayemuomba siku zote yote ambayo anayasema yanatimia.
Ndio.
Na nyie ni kama mashahidi, yote ambayo nimesema yametimia. Ndio maana sasa hivi mimi mengine na wakwepa, sitaki kuongea na nyie, maana nikisema mambo mengine yanatimia ni hatari. Naweza nikasema afu mtu akapotea afu ikaleta matatizo. Ndio maana sasa hivi mambo mengine sasa hivi sitaki kuongea. Maana hivi naambia niacheni tu nipumzike. Maana nikisema linakuwa, nikisema linakuwa.
Ndio.
Sasa mimi nifanyeje? Ndio naomba ushauri kwa watu, mimi sasa ninalozungumza linatokea.
Haya, mchungaji watakushauri watazamaji wa 69 Sports. Mchungaji, kesho Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kuchezwa. Simba anaenda kukutana sasa na Ken Gold. Dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa. Elie Mpanzu mliyekuwa mnamsubiria kwa hamu kubwa, huenda mwalimu siku ya kesho akamtumia. Unatamani kuona game ya kesho?
Hiyo game tena nitakuwepo mapema. Mimi naendaga saa 7. Sababu ya mambo yangu yale ya kuzunguka uwanja kama kawaida. Ushindi wa Simba huji kwa ushindi wote wa Simba unaouona, mimi nyuma yake nahusika. Sasa hivi nasema watu watasema oh, mchungaji anajitapa. Ukweli ndio huo. Sasa hivi yani ushindi wowote unaouona mimi nyuma yake nimo.
Ndio.
Juzi uliona referee yule kalazimishwa yule mpaka goli liingie ndio amalize pambano. Zingine dakika 30 pale. Mpaka mpira, mpaka goli liingie golini. Maana yake nini? Nyuma yake kuna maombi. Maombi yana nguvu. Yaani yule anashikwa na bumbuazi mpaka aone goli. Goli kiingia ndo anamaliza hapo hapo. Si kazi nyepesi.
Ndio ubaya ubwela huo.
Huo ndio ubaya ubwela tuliokuja nao mwaka huu. Kwa hiyo yani unalazimishwa, referee hakuelewi mpaka goli liingie. So umeona goli lilivyoingia akamwambia mpira umeisha. Basi kamaliza kazi. Maana yake nini? Nyuma yake kuna maombi. Na niliwaambia kabla pale mechi itakuwa ngumu lakini tutashinda. Hakuna kitu ambacho nimesema afu kikaenda tofauti. Kwa hiyo maana yake nini? Kuna vitu sasa hivi nitakuwa sizungumzi. Niliambiwaga ile mechi na watu wakanilazimisha, waandishi wa habari, oh, sema mechi ya Yanga na Mazembe. Sema kwamba na mechi ngumu yote anafungwa. Ikishindikana kabisa draw. Si niliongea na nyie. Mwana tuambie kule kwamba mimi naiona draw au mmoja anafungwa. Sema kwamba mechi ni ngumu yote anaweza kashinda. Na kweli ikatokea hivyo hivyo.
Mambo ya Simba ndio usiseme. Kila kitu ninachosema kinakuwa hivyo hivyo. Kwa jamaa moja akanipigia simu kutoka Tanga, akaniambia bwana, niambie mimi naumwa hapa. Je, nitapona au siponi? Naambia utapona. Kapona. Kwa hiyo sasa hivi ninachozungumza sasa hivi kinakuwa ni vile vile.
Mchungaji, tuliweza kuona siku ya jana baada ya mchezo wenu dhidi ya Waarabu kutokea kule Tunisia, fujo ziliweza kutokea uwanjani. Mamlaka husika zimetoa matamko yake na kuitaka timu ya Simba kulipa ule uharibifu ambao umetokea. Na Simba jioni ya jana wapo tayari. Kwanza zile vurugu unazizungumziaje?
Kwanza kwa asili yetu sio tabia nzuri. Sisi kwa asili yetu ni watu ambao tulipewa mpaka tunzo bora ya mashabiki bora. Kwa hiyo kilichotokea siku ile ni kama ajali, lakini sio tabia zetu. Sio tabia ya Simba, sio tabia ambayo tumeizoea. Kilichotokea siku ile ni kama ajali zinapotokeaga. Ile ni bahati mbaya iliyotokea siku ile. Na sio kwamba hata hivyo vurugu sisi tumeanzisha sisi. Wale mabwana ndio walianzisha vurugu zote. Wao ndio wameleta vurugu, wanangoa viti, wanafanya, yani ndio vurugu zote walianzisha wao. Wale wa Simba wakaamua kujigadi. Walikuwa jamaa wachache lakini walikuwa unaweza kusema walikuwa 100. Kwa hiyo mimi hata ripoti ambayo itapelekwa CAF wajue kabisa walioanzisha vurugu ni wale mabwana. Sasa unaonyesha vurugu kwa ugenini na wale jamaa nyumbani kwao. Si lazima watajigadi na wao. Ndio wakaamua kujigadi. Ni sasa na mtu ana bastola, anaanza kupiga bastola juu na wewe unatoa kwako. Hiyo jigadi ndio Simba ilichofanya siku ile. Lakini kwa ujumla ni kwamba waanzisha vurugu ni wale jamaa kutoka Tunisia. Na niwaambie kitu kimoja watu hawajajua. Swala hili sio linazungumzwa sana. Haya yashapita tuyaache. Kuna watu wanazungumza kama kwa wanafikiri wanaikomoa Simba bila kujua kwamba wanatengeneza taswira mbaya kwa taifa letu. Hasa tunapoenda kwenye mambo haya ya kuandaa AFCON. Inaweza kuleta picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo sio swala la kuzungumza. Mimi nimewahi kuonaga hata kule England pakitokea hata vurugu, kamera haziendi. Vurugu zinatokea kubwa lakini kamera haichukui. Mimi nashangaa sasa hata kamera zetu eti watu na simu zao na wanaona ndio ufahari kuangalia vitu kama vile kuvirusha. Kitaifa ile sio kitu kizuri. Hata Ulaya pakitokea vurugu, kamera haiendi. Ili kutengeneza taswira nzuri kwa nchi yao. Ila sisi hata pakitokea ajali, mtu wa kwanza ndio anakimbia anaenda kuchukua. Baada ya kusema msaidie yule mtu, anaenda kuchukua picha. Alafu mnajiuliza, ukirusha unapata kitu gani? Haileti faida yoyote. Tukio kama lile mnavyojua, hata kamera isingestahili kwenda kuchukua ile tukio. Ingeacha kama lilivyo. Ndio vitu vya msingi, ule ndio uungwana na ndio uandishi wa habari kwa ajili ya kitaifa. Taifa sasa watu wanachukulia mambo ya Simba na Yanga ndio wanafikia hatua ile. Usifikiri kwamba kufanya vile unaikomoa Simba tu, unakomoa taifa lako. Kwamba unaonekana kwamba taifa lako unalichafua, sio kitu ambacho ni kizuri kwa ujumla. Yeah. Alafu kitu kingine, waandishi wa habari swala hili waliache kama lilivyo. Sio wanaliripoti kila siku, kila siku, kila siku. Inaleta picha mbaya kwa watu ambao hii unajua kitu ukizungumza sana baadaye kinaonekana kama tulifanya makusudi. Kitu kikizungumzwa sana kinaleta picha mbaya, inaleta image ambayo sio nzuri kwa watu.
Mnatakiwa sasa kwenda kulipa vile viti.
Ndio maana hatujakataa kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa kwetu. Mchezo ulikuwa ni wa kwetu. Chochote kingetokea ingebidi tulipe sisi. Maana mchezo ni wa kwetu. Ndio maana Simba ni waungwana, wala kukataa, watalipa na maisha yataendelea. Ni vitu vya kawaida.
Ndio. Kesho mnaenda kukutana sasa na Ken Gold. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ni mechi ambayo unaweza kuchukulia nyepesi kwa sababu wale sio wako nafasi ya chini. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Ni ngumu lakini tutashinda. Simba atashinda uzoefu, anacheza nyumba yake nyumbani. Mbaya zaidi ni kwamba Simba ametoka kwenye mashindano makubwa, kwa hiyo ametoka kunolewa kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kukutana na timu ambayo iko size ya yuko kwenye grafu chini kabisa, tukikutana naye tutamwadhibu tu, wala hiyo sio issue sana. Ni mechi ambayo tutazidi kwenda kuangalia tu aina ya magoli jinsi atakayofungwa siku ya kesho.
Ndio.
Ni mechi itakuwa ni ngumu lakini tutashinda.
Ndio.
Yeah.
Mechi ngumu lakini mtashinda. Tupo katika dirisha dogo la usajili mpaka hivi sasa, umeona wapi kuna vuja ndani ya kikosi cha Simba?
Kuna shida moja ipo ambayo watu inawasumbua. Kusajili mchezaji ni hatua nyingine, ni hatua mojawapo. Lakini kumleta aje perform kwenye timu yako nako ni hatua nyingine tena. Kuna mchezaji unaweza ukamchukua ukamleta huko alipotokea huko alikuwa ana perform vizuri tu. Ukamleta nyumbani akashindwa kuperform. Kwa hiyo hata Elia ni kuendelea kumwomba kwa Mungu kwamba kiwango alichokuwa nacho kule aje akitumikie Msimbazi aanze kuperform. Tuna mifano mingi tu wachezaji ambao walitamba kwenye timu zao lakini kuwaleta hapa wakashindwa kuperform. Na kuna wachezaji walikuja kimya kimya wakaja wakaperform. Mfano Abdulrazak Hamza. Yule mtu ambaye hatukutegemea kwamba anaweza kuwa na kufanya kitu kikubwa kiasi kile, lakini kaja akaperform vizuri. Ukimwangalia Kagoma, ni mtu kaperform vizuri, Awesu Awesu kaperform vizuri. Ni watu ambao hatukutegemea wanaweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba. Kwa Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwa hawasemwi sana, lakini wameleta impact kubwa sana ndani ya timu yetu ya Simba. Kamara ni kipa ambaye amekuja, hatukutegemea kwamba anaweza kumweka mtu bench kama Manula, lakini amekuja kumweka benchi. Kwa hiyo kuna wachezaji wanaweza kuja na majina na wasiperform, na wachezaji wakaja wa kawaida wakaja wakaperform. Kwa hiyo tunachomuomba kwa Mungu kwamba Elia atakapoanza game zake labda kesho au lini, Mungu amsaidie ule moto uliokuja nao uendelee vile vile.
Ndio.
Yeah.
Watani zako Young Africans Alhamis wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Mashujaa. Namna ambavyo unavyotazama Young Africans, unaona akipata matokeo mbele ya Mashujaa?
Yanga bado ni timu kubwa. Ni timu kubwa, sema tu inatokea tu labda watu hawajajua, hakuna timu ambayo haifungwi. Timu yote inafungwa, lakini huwezi kuitoa kwamba Yanga nayo sio timu kubwa. Ni timu ambayo ni kubwa, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni game ambayo vile vile Yanga anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda. Sijajua kwamba inachezewa hapa, inachezewa Kigoma. Inachezewa hapa Kigoma.
KMC.
KMC. Ni mechi ambayo Yanga anaweza kupata matokeo. Lakini kupata matokeo kwa Yanga naye ajikaze. Azichukuliwe ni timu kubwa. Kwa sababu Mashujaa sio timu nyepesi. Wasije wakaja hapa wakatarisha sare au Yanga akafungwa. Ni mechi ambayo ni ngumu hata kwa Yanga wenyewe wanajua ni ngumu. Yanga sana itakuwa wao wajiongeze au Mashujaa wajiongeze ili mechi iwe na mvuto, yoyote yule ashinde. Ni mechi ambayo vile vile si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yeah.
Katika dirisha dogo lazima ama mwalimu ikimpendeza kutaka kuwaingiza wachezaji wapya, lazima kuna baadhi ya wachezaji waweze kufanyiwa, waweze kutoka. Ukipewa panga uondoe baadhi ya wachezaji unaona kabisa Simba wamewasajili lakini hawajaonyesha mpaka hivi sasa ndani ya kikosi chenu. Unaanza na nani mchungaji?
Yaani shida inakujeje? Yaani mimi naweza nikasema nitoe panga, mwalimu naye akawa na wa kwake. Umeona kama Ahoua. Ahoua sisi tunavyomwangalia washabiki na mwalimu anavyomwangalia ni vitu viwili tofauti. Ni mchezaji ambaye anajua anatimiza majukumu ambayo mwalimu anampa. Lakini sisi nje ya uwanja tunamuona kama perform tunavyotaka sisi. Umeona shida hiyo? Kwa hiyo kuna wachezaji ambao unaweza kusema oh, kama Mutale, unaweza kusema Mutale haperform, lakini mwalimu akawa anamuelewa. Haya, Mukwala. Unaweza kusema Mukwala bwana tokea aje haperform labda hivi na hivi, mwalimu anamuelewa. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa na machaguo yetu, lakini mwalimu akawa, kwa sababu mwalimu yeye ni taaluma yake na ndio kazi aliyosomea. Unaweza kuwa na machaguo yako wewe, lakini mwalimu akawa na swali lingine tofauti kabisa na tunavyofikiria sisi. Yeah. Kwa hiyo usajili wa kusema wachezaji wao waache, tunaweza tukasema na wasiachwe, wao unaona ni bora wakaachwa, akaleta watu wengine. Mwalimu anavyoona yeye ni tofauti na sisi. Mfano mechi ya juzi, sisi mashabiki tulikuwa tushakata tamaa. Lakini mwalimu yeye bado anaelekeza. Mimi ndo nikashangaa kule taaluma hizi kazi. Yaani yeye tunajua refa labda akigeuka hivi anamaliza pambano, lakini yeye bado anaelekeza. Anaelekeza kabisa, bwana wewe panda, fanya hivi. Utakuja kugundua kwamba taaluma na sisi mashabiki ni vitu viwili tofauti. Basi tuseme akaja akapata ushindi. Kwa hiyo mwalimu siku zote mpaka anasubiria mpaka filimbi ishe. Filimbi kama haijaisha bado anaelekeza. Ndio maana anaweza kafanya sabu bado dakika moja. Mpaka kashangaa, timu imefungwa, anafanya sabu dakika moja. Anaamini kwamba mchezaji anaweza akaingia akafunga goli au akaleta mabadiliko. Maana goli aliingia kwa madakika, linaingia kwa sekunde tu. Kwa hiyo walimu wana imani hizo. Yeah.
Majina ni mengi hivi sasa yanahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Philip Kizumbi ni miongoni mwao. Unaona akija ndani ya Simba ataisaidia Simba na kuivusha katika hatua ya robo finali ambayo wenyewe mnaisema mmekuwa mmeizoea na mnaitaka nusu finali.
Mfano kama ukimwangalia kama Kizumbi labda kama atakuja ni mtu ambaye ataleta msaada, Elia ataleta msaada, huyo Feitoto ataleta msaada, haya huyo Pacome, nani huyo mchezaji wa Yanga, nani unamuita nani, Max Nzengeli, kwa sababu anahusishwa Simba naye. Kwa sababu kakataa kusaini sijui Yanga. Kwa hiyo Simba nao wanamuhusi. Ni watu ambao wataleta impact kubwa sana kama Simba watawaleta ndani ya Simba. Wataleta mabadiliko makubwa. Kwa sababu kuwaleta watu ambao wana quality kubwa wakiungana nao waliopo lazima wapate kitu kikubwa. Mtu kama Feitoto ni mtu ambaye hakustahili kuchezea Azam, atakuwa achezea si timu ambayo ina mashindano makubwa kama Simba. Feitoto angefiti sana. Kwa swala la Elia kuja kuchezea Simba pamoja na Feitoto pamoja na Kazumbi, si Kazumbi, Kizumbi ni mtu ambaye ni watu wa wachezaji ambao wao wakija kuja Simba wataiongezea nguvu zaidi na Simba itafanya vizuri zaidi.
Kizumbi.
Yeah. Ni watu ambao si wadogo, ni wachezaji wakubwa. Kuja kuungana nao waliopo, Simba inaweza kapiga hatua kubwa zaidi.
Mchungaji, baadhi ya wachambuzi wanasema Simba bado mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnakuwa mnashindwa kuzitumia. Ni papara.
Ni kweli sisi bado, kwa sababu kumbuka hii timu hii inajengwa. Kumbuka hii timu ina wachezaji karibu 14 waliosajiliwa ni wapya. Ni timu ambayo inajengwa taratibu, taratibu. Ina perform kidogo, lakini pale penye mapungufu Ndio hapo tunaposema kwamba wajazie wachezaji. Hii timu itasajiliwa mpaka dirisha dogo na kubwa.
Ndio.
Unavyoiona. Dirisha dogo atasajili na dirisha kubwa atasajili. Bado unaangalia panapovuja ni wapi ili uweze kuparekebisha ili Simba iwe strong zaidi.
Ndio.
Simba bado iko kwenye ujenzi. Sasa kuna watu wanaamini kwamba Simba ishamaliza ujenzi. Hapana. Simba kwenye ujenzi bado unaendelea. Na ujenzi hauwezi kuisha, maana ni timu ambayo Simba anataka kuitengeneza ya muda mrefu. Kwa hiyo kuna wachezaji wameletwa, kama watashindwa kuperform watatolewa, wataletwa watu wengine mpaka upate timu strong. Ndio pale utaposema sasa hivi bwana, usajili wa Simba mchezaji tunahitaji usajili wa mchezaji mmoja au wawili.
Ndio.
Au tunahitaji tusajili mchezaji mmoja au wawili. Au wa ndani tuchukue mmoja, wa nje tuchukue mmoja. Pale tayari utakuwa umeshatengeneza timu ambayo iko strong. Sasa hivi ndio bado tunaendelea kutengeneza, kuijenga timu yetu. Timu yetu bado haijafikia kile kiwango ambacho tunakitaka.
Ndio.
Inashinda sawa, lakini bado haijafikia kile kiwango ambacho tunakitaka.
Ndio.
Yeah.
Kibu Denis mkandaji.
Kibu Denis sio mara ya kwanza. Kibu Denis pale ambapo tunamkatia tamaa waga ndo anatoa matokeo. Naye ana mfumo usio endelevu. Uendelevu haupo. Yaani leo anaweza kafunga magoli mawili mkakutana naye tena baada ya miezi miwili. Lakini hii miezi miwili atakupa kitu katika mechi ambayo ni muhimu. Ni mchezaji yupo, lakini ukimwangalia kwamba anaweza asikupe kitu leo, lakini baada ya muda fulani atakupa tena katika mechi ambayo ni tight au muhimu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ni mchezaji ambaye ana energy kubwa, ni mchezaji ambaye ni mkubwa sasa hivi, ila tu ule muendelezo ndo hana. Ndio shida tu hiyo.
Ndio.
Lakini ikitokea siku hiyo ameamka vizuri, anawapeni matokeo kama ulivyoona mechi moja goli zote mbili kaiokoa Simba. Maana yake yule ndo anaonyesha ukubwa sasa wa ukomavu au kukaa muda mrefu ndani ya Simba. Na mchezaji sasa hivi anaonekana ndani ya siku nyingi ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Young Africans unaiona katika hatua ya robo finali, tumalizie mchungaji.
Yanga bado ana nafasi. Mpira siku hizi usiseme ukamaliza. Ukisema utamaliza baadaye utaumbuka. Kwa sababu gani? Yanga Afrika katika graph tunaonekana ni wa mwisho. Na mimi nimesema siku zote kwamba Yanga atabaki vile vile. Lakini nikumbuke mimi mwenyewe tena, alafu mwenyewe najisema mimi mwenyewe kwamba Yanga kama atashinda mechi zote ana uwezo kwenda. Je, sasa tunarudi nyuma. Uwezo huo anao kushinda mechi zote za ugenini na nyumbani, anao uwezo? Kwa sababu kuna watu wanaokutana nao ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Je, uwezo huo anao? Sasa kama uwezo huo anao, hatuna dau, hatuna shaka, kwa sababu ukiangalia Hilal yeye sasa hivi hana nyumbani, kokote kule anashinda.
Ndio.
Kokote anakocheza. Kwa hiyo Yanga naye inabidi abadilike kama anataka kweli klabu bingwa afanye mambo makubwa, abadilike, wachezaji wajitume kama walivyojituma Kongo wakapata point moja. Ndio vile watakuwa wajitume hata akiwa nyumbani. Ajitume zaidi, utoe jasho kweli kweli ili uweze kupata ushindi. Klabu bingwa si lele mama. Klabu bingwa unakutana na watu ambao wako timamu, wametimia. Klabu bingwa inaweza kaamuliwa kokote. Haijalishi uko nyumbani uko ugenini, klabu bingwa mtu yote anaweza akashinda akiwa kokote kule. Yeah.
Ken Gold anakufa ngapi kesho?
Simba watashinda, lakini sijajua kwamba ni ngapi. Atashinda.
Unamwona Mpanzu akishinda?
Mpanzu kwa sababu ni ule ugeni, kutoanza kucheza ligi, ni mchezaji ambaye atakuwa ni mpya. Sijui kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaingia na kuwaka moja kwa moja. Mwingine ataenda taratibu taratibu ndo ataanza kwa geni. Mwingine yeye inawezekana si wake moja kwa moja, ikawa ndo imekuwa off. Mwingine akaenda kidogo kidogo, mwingine akaenda taratibu na akakaa sawa. Kwa hiyo yote kwa yote tumsubirie kesho kitu gani ambacho atatupa na ni kitu gani ambacho tutamuona uwezo wake siku ya kesho.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.